Naitwa Nelson Mnubi.
Ya kwanza dhidi ya wachezaji kama takriban watano wa Ethiopia pembeni. Ya, kwa sababu pale kwa akijaribu kwamba afanye nini, bao pia matokeo yatakuwa bora, kwa sababu ameupiga mpira pia, kwa maana kwamba ni kama mpira unaupiga kwa nyuma, lakini kimsingi hayo matokeo ya namna ambavyo Taifa Stars imecheza mechi yake ya mchezo wa kwanza, amefunga bora, amefunga yeye mara nyingi baridi, kwa sababu alitukosesha mabao mawili awali, unaosema bora ya kichwa, lakini bao moja baadaye tena alipiga mpira juu kiasi kwamba unaweza kusema je, ndani alikuwa alipiga yeye.
Nikiongelea mpira wa leo wa Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Na matumaini kipindi cha kwanza kimeenda vizuri kwa Tanzania Taifa Stars kuongeza bao 2-0, na tukiona kwamba kikosi chetu leo wamecheza vizuri kwa kuonana wachezaji na performance nzuri kwa Simon Msuva kutuongoza goli baada ya mpira wa adhabu wa kona na kufunga goli la kwanza.
Yaani kufunga bao lile inaonyesha kiwango, lakini mchezaji kama yeye mzuri, na ndio maana kama sisi mara nyingi tunasherekea.
Pia cha pili kuona mpira una donate kila sehemu kwa kila mchezaji mmoja mmoja akipiga pasi, na mpaka kipindi cha pili kinakaribia kuanza, tunaongoza vizuri, tunacheza vizuri.
Na ile bao la pili, jinsi ambavyo Hussein Mbwana Ali Samatta alivyoweza kuokota ule mpira anakwenda, lakini mtu mwingine pia anakwenda kuwahi usitoshe, anarudisha tena ndani mpaka anakuja maeneo ya setup unasema wow, Ni kweli na kwenda kujibu bao moja, lakini kwenye lango la pili kulipata 100% yao ya matokeo Leo unaweza ukaona wachezaji wote kwenye wanatambua maana ya hichi ambacho wanakifahamu leo.
Ubashiri wangu baada ya dakika 90 naona tutaenda kwa goli 3-0. Tutaongoza kipindi cha pili tena tutaongoza goli 1. Ni Equatorial Guinea na dhidi ya DRC Congo, ambao DRC Congo anaongoza kundi. So sisi tunapaswa kushinda huu mchezo ili tuwe nafasi ya pili, ili tujiwekee pointi ambapo tutarudiana na Equatorial Guinea ambao tutakuwa nyumbani.
Yaani unajua ikishafika eneo ambalo unatakalifishwa, utafsiri wa tukio husika linahitaji nini, mara nyingi.
Tukipata draw au tushinde, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufuzu katika hatua za AFCON makundi.